Ukitumia vibaya neema uliyopewa unachuja. Thamani yake imepotea. Hana thamani tena. Hakuna anayemjali. Watu wanaokukimbilia leo kuna thamani wanaiona ndani mwako. Watakapokutafuna wewe kama mua, mshakulaga mua? Kabisa, anatafuna mua, anatafuna mua, mwisho wa siku anafanyaje? Anatema, si ndio? Sasa usiwe kama mua. Yaani unatafunwa, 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 at the end of the day mtu anakutema. Huyu thamani yake imepotea. Na ile thamani ilipopotea hakuna mtu anayemwona ni wa maana. Maandiko yanasema hakuna mtu ambaye alimpa kitu. Kwa nini? Hana thamani. Mimi niwaambie wana wa Mungu, wale wanaomiliki magari huwa hawamwazimishi mtu ambaye amiliki gari mara nyingi sana, au mtu ambaye hajawahi kumwona akiendesha gari kabisa, akupi funguo. Atamwazimisha mtu ambaye anajua anamiliki gari, atamwazimisha mtu ambaye anajua amemuona barabarani akiendesha gari kabisa. Wewe ukienda ukaomba funguo kwa mtu ambaye hajawahi kukuona ukiendesha gari, hiyo funguo hawezi kukupa kirahisi. Umeelewana? Kwa nini? Hawezi kukuamini. Sasa thamani ulio nayo lazima uitunze. Thamani ulio nayo lazima uitunze, usiichezee, ili utengeneze mazingira ya kuaminika. Watu hawawezi kukuamini ikiwa thamani uliopewa unaichezea.